Usihukumu usije kuhukumiwa, ndivyo vitabu vya dini vilivyoandika. Lakini dunia ya leo, waliosomea sheria ndiyo wanayoipindisha sheria kwa watu wasio na hatia na kuthibitika kuwa ni sheria. Kwa kulithibitisha hili, hebu tumwangalie George Stinney. Maisha yake ni hadithi yenye kugusa moyo iliyojitokeza katika mji mdogo wa Alcolu, South Carolina, wakati wa miaka ya 1940. George ni Mmarekani mweusi au Black America. Alizaliwa mnamo Oktoba 21 mwaka 1929 katika kipindi kilichojaa ubaguzi wa rangi na dhuluma za kimfumo ilikuwa ni sehemu kubwa ya dunia. Mwaka 1944, George alipokuwa na umri wa miaka 14 tu, maisha yake yalichukua sura ya kipekee duniani kote, kwa sababu simulizi yake ilikuwa ya kutisha na ya kusikitisha. Kwani tunajua kuwa sheria siku zote hufuata mkondo wake, lakini kwa kijana huyu huenda sheria ilipindisha mkondo wake. George alijulikana zaidi kwa tukio la kupewa hukumu isiyo yake kwa kuhusishwa na mauaji ya kinyama ya wasichana wawili wadogo weupe, Betty June mwenye umri wa miaka 7 na Mary Emma mwenye umri wa miaka 11 huko Alcolu, South Carolina. Wakati wa kujivinjari kama watoto, George na kaka yake walikuwa wakicheza kando ya mji na kisha wasichana wadogo wakajongea karibu yao na kuuliza ni wapi tutapata maua, na walielekezwa. Lakini kwa masaa matatu mabinti wale hawakurejea nyumbani na familia yao ikaanza mchakato wa kuwatafuta ni wapi walipo. Bila ya kujua wema utamponza, George akasema ni masaa kadhaa aliwaona mabinti wale njiani. Lakini juhudi za kuwasaka usiku kucha ziligonga mwamba, na asubuhi yake walipatikana msituni kwenye shimo refu karibu na makazi ya watu weusi wakiwa wamefariki. Wakati uchunguzi ukisema mmoja ana michubuko sehemu za siri na mwingine amegongwa kichwani kwa silaha ya jadi ikisadikika kuwa ni kipande cha chuma. Cha ajabu, George na Johnny walikamatwa na polisi na kufikishwa katika kituo cha Clarendon Court. Kisha baadaye John aliachiliwa na George aliwekwa kizuizini pasipo ruhusa ya familia yake kumuona hadi hukumu ilipotangazwa. Taarifa hizi zilishtua familia yake, hata yeye mwenyewe. Katika hali ya wasiwasi iliyosababishwa na mvutano wa kikabila, ushahidi wa uongo ulitengenezwa kuwa George alikiri kufanya mauaji hayo. Na katika kesi hiyo mahakama ilijaa Waamerika weupe zaidi kuliko weusi na weusi kutokuruhusiwa kuingia, jambo lililodhihirisha ubaguzi wa rangi waziwazi. Dakika 10 pekee zilibadili maisha ya mtoto George. George alihukumiwa kuwa mbakaji na muuaji baada ya majadiliano ya jaji juri. Mnamo tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 1944, Jaji Philip alitamka hukumu ya kifo kwa kijana George. Kifo kilikuwa cha kupigwa na shoti kupitia kiti chenye umeme mkali mpaka kufa. Haikuwa rahisi kama unavyodhani, lakini Mungu wakati mwingine huruhusu magumu yatokee kwa kusudi lake. George akiwa amejaa hofu na wasiwasi, machozi yalimtoka. Alisimama na kukumbatia kitabu cha dini ambacho ni Biblia Takatifu, akisubiri kuuawa kama hukumu ilivyotolewa, kwani hakuna yeyote aliyekuwa upande wake, na wakati huo hata wazazi wake, kwani baba na mama yake kwa vitisho walifukuzwa kwenye mji huo. Hukumu ilitekelezwa. Alifungwa kwenye kiti chenye umeme, huku akifungwa mikono na miguu yake ili wamuue kwa umeme. Hatimaye volti nyingi za umeme zikanunua uhai wake kwa thamani ndogo kabisa. Historia imemtaja George kuwa ndiye Mwamerika wa kwanza mwenye umri mdogo kuwahi kuhukumiwa kifo na kunyongwa katika historia ya taifa hilo kubwa duniani. Na baadaye ikachukua miaka takribani 70 kujulikana kwa ukweli kwamba hakuwa na hatia. Je, ni wangapi watakuwa wamepoteza uhai wao kwa njia ambayo George amepita kama kufumba na kufumbua? Mnamo mwaka 2014 mahakama ilikiri kuwa mtoto huyu alinyongwa kwa kuonewa. Hata hivyo, kukiri kwa mahakama kuhusu hilo sio kitu, kwani hawawezi kumwamsha George aliyelala kwenye nyumba yake ya milele, wala hawawezi kutibu jeraha lililopo kwenye mioyo ya ukoo wa George.
Kwani hadi hii leo hakuna aliyethibitika kufanya mauaji ya mabinti wale wadogo. Tunauona ubaguzi ulioenea na kutengwa na kuteswa kwa watu wa asili ya Kiafrika. Tunauona katika dhuluma ya ukandamizaji unaovumiliwa na watu wa kiasili na makabila mengine madogo. Tunauona katika maoni yenye kuchukiza wanaoona wazungu ni bora zaidi na wenye vikundi vingine vyenye msimamo mkali. Tunaona pia ubaguzi wa rangi na ubaguzi katika chuki dhidi ya Uyahudi, chuki dhidi ya Waislamu, unyanyasaji wa jamii ndogo za Kikristo na aina nyingine za kutokuvumilika na chuki dhidi ya wageni. Na tumeuona ubaguzi wa rangi katika vurugu za hivi karibuni za kuchukiza dhidi ya watu wa asili ya Asia wanaolaumiwa bila haki. Hayo ameyasema Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres. Ashukuriwe Mungu, kwani sasa dunia yote inapiga kelele kuhusu ubaguzi wa rangi, haswa wale wenye ngozi nyeusi. Ingawa George Stinney hadi leo amekuwa kama nembo ya ushahidi ya jinsi watu weusi wanavyonyanyaswa duniani, haswa nchini Marekani. Tusimame kwa pamoja kuifanya dunia kuwa ni mahala salama pa kuishi. Jina langu ni Caroline Francis.